Moja, waliniambia mpaka nimalizane na serikali mahakamani, tumemalizana. Mbili, mpaka niwe na barua inayosema nimerudishwa kwenye utumishi wa umma, barua ninayo. Kwa nimemaliza. Ehe. Na serikali, katibu wa tume yeye asingeweza kusema tumekurudisha kwenye utumishi wa umma basi ubaki chama cha walimu. Maana sio mamlaka yake. Yes, anaegemea mambo ya serikali huku. Sasa kule mahakama kuu, mahakama ya rufaa walisema swala langu la utumishi liamuliwe na mamlaka husika. Sasa wakinirudisha kwenye utumishi wa umma wataniacha hapo hewani? Ndio nadhani sasa wakaona kwamba hatuwezi kumwacha hewani, lazima tumpeleke kwenye kituo cha kazi. Ndio dhana ninayoiona. Ndio maana wamesema ni ripoti kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, maana wameagizwa washughulikie swala langu la utumishi, si waliniondoa na imefutwa sasa. Sasa nabakije? Kwa hiyo na hang hapa? Hapana, siwezi kuhang, ni lazima kuwe na kitu.
Kituo cha kazi.
Sasa ndio hicho ambacho ninadhani kwamba ndio maana wameandika barua kwamba nirudi wapi? Kule chama nani, kwa mkurugenzi. Lakini hapa pia kuna chama cha walimu ambao wanapaswa kuniandikia nao barua ya kurudi wapi?
CWT.
CWT. Sasa mimi ndio nichague. Mimi ndio nifanye nini? Nichague, sio wao kunichagulia.
Chague.
Serikali imemaliza jukumu lake la kunirudisha kwenye kituo cha kazi, lakini hapa nina chama cha walimu ambao nao wanapaswa kunirudisha kwenye nafasi yangu. Sasa wakinirudisha mimi ndio niamue. Sasa nafanyaje? Nirudi huku kwa mkurugenzi au nirudi chama cha walimu ambako nimebakiza miezi 3 na ambako nimekaa miaka 20? Sasa hapa tunachosubiri ni chama cha walimu watatafuta kichaka gani tena cha karanga,
Watasingizia nini?
watasingizia nini? Maana mambo yao yalikuwa mawili na nimeyamaliza.
Kwa mkurugenzi umesharipoti?
Sijaripoti kwa mkurugenzi kwa sababu kwanza hiyo barua nimeipata Alhamisi. Siku iliyoletwa sikuwepo nyumbani. Kwa hiyo niliporudi kesho yake nikaikuta nyumbani. Kwa hiyo sijaripoti. Sijaripoti kwa sababu yako mambo ya kisheria ambayo nahitaji kupata ushauri kwa mwanasheria. Moja ni kwamba mimi sijawahi kuajiriwa na manispaa ya Ilala.
Why imekuja moja kwa moja
Mimi mwajiri wangu ni katibu mkuu Wizara ya Elimu. Kwa lazima nicheki na mwajiri wangu kwamba ulinihamishia manispaa ya Ilala bila mimi kujua. Kwa sababu mimi sijawahi kuwa mtumishi wa manispaa ya Ilala.
Kwa hiyo moja moja katibu mkuu mpaka Tambaza.
Sasa mimi sijawahi kuajiriwa huko. Kwa hiyo bado kuna masuala hapa ambayo nitaomba ufafanuzi kutoka kwa aliyeniandikia. Lakini pia nitaomba ufafanuzi kwa mwajiri wangu, ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Elimu.
Alikuwa
Na bahati nzuri kwenye utumishi wa umma, barua ukipokea kama nilivyoipokea juzi tarehe 20, huwa nina angalau siku 14 za kutekeleza maagizo. Kwa hiyo bado nina muda, sababu kwenye utumishi wa umma hakuna kitu kinachosemwa kwamba umepata barua leo kesho ukaripoti. Hapana, lazima upewe muda. Kwa hiyo nadhani bado niko ndani ya muda, na japokuwa barua haikusema ni ripoti
immediately.
immediately. Hapana, haikusema hivyo, na wala barua haikuniambia uripoti ndani ya siku kadhaa. Kwa hiyo hapa lazima tuone. Alhamisi hiyo nimeipata, Ijumaa nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kuandika barua za majibu, sababu lazima nijibu barua niliyopokea. Alafu niombe ufafanuzi kadhaa kutoka kwa mamlaka hizo. Kwanza kutoka kwa mwajiri wangu ambaye ni katibu mkuu utumishi, nani katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Wizara ya Elimu.
Alafu na pia niombe ufafanuzi kutoka kwa aliyeniandikia barua. Sasa nikishapata ufafanuzi huo umekaa vizuri, na chama cha walimu nao wakishaniandikia barua ya kurejea Kazini. Unaona? Sasa hapo tutakaa tuone. Maana chama cha walimu kimebaki miezi 3. Je, hawa serikali hawawezi kunivumilia miezi 3 nikamalizie huku uongozi, nikimalizana nao tarehe 28 nirudi huku niendelee na kazi au unajua haya mambo yanazungumzika na si
Nimalize alafu niendelee. Kwani Mwalimu Oluoch umebaki kuelekea kwenye kustaafu, umebaki muda gani?
muda mfupi nimebakiza kama miaka 3 hivi, 4, mitatu, niseme mitatu iliyobaki.
Na labda nikurudishe nyuma kidogo, ule uamuzi wa katibu mkuu utumishi kutaka uone kwamba kuna vitu vilisababisha, yani kuna motive zozote zile
Ndio. Ndio. Yawezekana zipo ila kwa sababu hazijaandikwa. Unajua si vizuri hata kidogo.
kubashiri
Yaani kubashiri hapa hatupigi ramli, si ndio? Kwa mfano ningeambiwa kwamba bwana wewe tunakurudisha kwa sababu tumekukatalia kwa sababu 1 2 3. Hapo ningekuwa na sababu. Sasa si vizuri nikabashiri wala kusoma mawazo ya mtu. Unaweza ukasoma tofauti. Na bahati nzuri mambo yote ya serikali, wanasema government works on papers. Kitu ambacho kiko nje ya maandishi, ukitaka kuyafanyia kazi yatakuwa ni majungu.
ya maandishi. Kwa kweli.
Kwa hiyo mimi ninadhani barua ya katibu mkuu ilikuwa wazi kwamba sikujibu barua yake, ndio maana nimeondolewa. Sipaswi kufikiria nje ya kila alichoniandikia. Kama kipo sijawahi kuambiwa. Lakini ninachojua ni kwamba sababu iliyofanya nikaondolewa ni hii moja. Yeye anasema sikujibu barua, wakati mimi nasema niliijibu. Na bahati nzuri mahakamani ushahidi nilioleta kwamba niliijibu ilikubalika. Kwa hiyo na ofisi ya katibu mkuu huwezi kumlaumu. Ofisi ile ni kubwa, inapokea barua nyingi. Yaani unaweza kupokea hata barua 400 kwa siku, unaona? Sasa kama barua yako imefika na wakati yuko mezani anaandika barua hajaiona, huwezi kumlaumu. Na hizo mapungufu hayo ndio maana kuna mahakama ya kushughulikia.
Na katika harakati huu muda huu ambayo umepigana kupigania haki yako, kuna chama labda au taasisi yoyote ilikuwa na wewe katika kukusaidia kupambana?
Kitu cha kusikitisha kabisa ni kwamba katiba ya Chama cha Walimu Tanzania kinaelekeza kwamba nina haki ya kutetewa na chama cha walimu dhidi ya uamuzi wa serikali. Ibara ya 7.1 C, haki za mwanachama kutetewa. Lakini chama cha walimu kilinitelekeza na kilikataa hata kumlipa wakili aliyekuwa ananiwakilisha mahakamani, mpaka wakili akajitoa. Kwa hiyo kwa muda huu wa miaka 2 na miezi 8 nimekuwa nikipambana peke yangu na Mungu wangu. Peke yangu na Mungu wangu. Kuna wakili mmoja tu ambaye alinisaidia kwenye kesi moja, kati ya kesi karibu 4 au 5 nilizokuwa nazo. Lakini hakuna mtu yeyote tena, nilikosa marafiki. Kwa hiyo wala lawama siwezi kupeleka kwa walimu. Walimu wamenipigia simu sana. Tena kwa muda wa miaka 2 na miezi 8, kati ya watu waliokuwa wananitia moyo. Tena kuna kikosi fulani cha walimu ambao wao walikuwa wameanzisha kikosi cha maombi ya kuniombea kwa Mungu. Tena sio mkoa mmoja, zaidi ya mikoa 3 4. Walikuwa wananiombea. Hata wakati fulani usiku wananipigia simu, mwalimu amka tuombe. Tunaweka jambo lako mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini viongozi wenzangu wa chama cha walimu walikuwa kama nyumbu wanaovuka mto Mara. Alafu wakafika mtoni, alafu kuna mamba.
Kwa hiyo mamba kamkamata mwenzao, alafu wao wanachungulia tu mwenzao anateketea, anateketea.
Anatekeleza.
Kwa wenzangu hawa walinitelekeza, na sio kunitelekeza tu. Mimi kama mwanachama nina haki ya kupata msaada wa fedha kutoka kwenye chama ninapokuwa na mgogoro, ni haki yangu ya kikatiba. Walininyima hata fedha, licha ya kwamba mimi ni mtumishi wa chama cha walimu, waliniondoa hata kwenye mishahara. Ehe, na hata nilipougua, nilipotaka wanisaidie fedha waligoma. Lakini wanachama wengine huko wanasaidiwa. Ukienda kwenye ripoti utakuta wametumia zaidi ya milioni 800 hata bilioni, wanasema zimesaidia wanachama, lakini mimi walininyima.
Saidia watu.
Kwa hiyo siwalaumu walimu. Hizo ni tabia, yani niseme lawama hizo ni za viongozi wa chama cha walimu Tanzania, hasa rais wa chama na katibu mkuu ndio walionitendea haya.
Viongozi wa serikali.
Lakini mimi kama mtu wa Mungu ni kuyasamehe tu, kwa sababu hayanisaidii chochote. Mungu amenipigania, nimeshashinda kesi na muda uliobaki pia ni mdogo, na tunaambiwa na Biblia usiwe na kinyongo na mtu. Kinyongo huleta madhara mwilini. Kwa hiyo dhambi zao hizo watazijibu mbele za Mungu. Kwangu mimi nimemalizana nao.
Okay, Mwalimu Oluoch, labda tuje kwenye sasa vyama vya wafanyakazi kwa hapa nchini. Unaangalia vipi utendaji wao sasa hivi vyama vya wafanyakazi? Je, vinafanya ile kazi labda ya kuwatetea maslahi ya wafanyakazi kwa unavyoona sasa hivi?
Niseme kwamba kwa sasa hivi vyama vya wafanyakazi viko likizo. Viko likizo na hata ukiuliza uhalali wao wa kuwepo unakosa. Unakosa kabisa uhalali wa wao kuwepo kwenye madaraka. Kwa hiyo nadhani tu niseme kwamba shirikisho la vyama vya wafanyakazi ambao ndio ingekuwa kinara, niweze kusema tu kwamba nao wameamua kuchukua likizo. Sasa kama kichwa kiko likizo, maana hivi vyama vingine hivi ni sawa na viungo vya mwili lakini kichwa chao ni TUCTA. Sasa kama TUCTA iko likizo, mwili nao utakuwa likizo tu.
Ndio.
Kwa hiyo tuna changamoto, na nikiri tu kwamba nadhani vyama vya wafanyakazi hasa shirikisho hawakufanya busara kuchagua viongozi, hawana viongozi. Wana kwa Kiingereza, ningekuwa nazungumza lugha ya Kiingereza ndio ungenielewa vizuri. Yaani ni hivi, kuna tofauti kati ya trade union leaders and trade unionist. Trade union leaders ni yule aliyepata kura ya kuwa kiongozi. Akishapata kura anakaa, hakuna anachofanya. Sana sana atatumia fedha hizo ambazo anazipata kutuliza watu wasimhoji maswali, wale wenye mdomo mdomo watapozwa.
Paza sauti.
Lakini ukimwambia nipe ripoti, kitu gani ambacho umefanya ambacho kina manufaa kwa mtoa fedha, hakipo. Au ni trade union leaders. Trade unionist ni falsafa, ni wale ambao wako pale kwa ajili ya maslahi ya wafanyakazi, sio maslahi yao, hapana. Na wanafanya kila mbinu kushawishi mamlaka. Kushawishi mamlaka, kila mbinu kupitia njia ya majadiliano, haita social dialogue. Kila mbinu. Lakini kwa mfano hapa shirikisho limebaki tu na Mei Mosi ndio wanasoma hotuba, na mimi nafurahia sana rais anavyowajibu, kwa sababu Mei Mosi sio sehemu ya kuzungumzia mishahara ya wafanyakazi. Hapana, mishahara ya wafanyakazi inazungumzwa kwenye vyombo vilivyotungwa na bunge. Bunge limetunga vyombo vya kushughulikia mishahara. Mei Mosi ni siku ya kupongezana tu na kuzungumza masuala kadhaa ya kisiasa.
Sasa wao wanataka Mei Mosi ndio rais aongeze mshahara. Mimi nafurahia nikiona rais anavyowajibu, naona kwamba rais yuko kwenye proper, yani njia sahihi, kwa sababu anaulizwa swali mahali ambapo sio pahali pake.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani vyama vya wafanyakazi viko likizo na sijajua hii likizo itaisha lini. Maana ukienda TUCTA pale ni vurugu, katibu mkuu kasimamishwa, naibu katibu mkuu kasimamishwa, na nikafuatilia kwa nini amesimamishwa, utendaji mbovu.
Wazungumzia za utendaji mbovu.
Sasa huyu TUCTA ndio kichwa. Sasa kichwa kikishaoza, sasa niambie huo mkono wako utakuwa na hivi vyama vya chini hivi vya kisekta vinategemea nini? TUCTA, shirikisho. Shirikisho ndio kichwa. Na kwa sababu shirikisho ndio linazungumzia masuala ya kitaifa. Yaani kwa mfano hata chama cha walimu kwenda kuonana na rais ni kinyume cha utaratibu. Vyama vya kisekta vinaishia kwa waziri na vimeenda mbali sana, waziri mkuu. TUCTA ndio inawajibika kumshawishi rais. Sasa wao ndio hivyo tena,
Uko likizo.
wako likizo. Sasa kama wako likizo, hawa watoto watapata nguvu wapi? Kwa mimi naona tuna changamoto hiyo. Ndio.
Sasa mambo yako yameisha mahakamani, una mpango wote labda kuja kwenye hizi harakati za vyama vya wafanyakazi ambako wengine wameenda likizo, wewe kama wewe labda unaweza ukarudi kuleta amsha amsha kama ilivyokuwa hapo nyuma?
Sasa vyama vya wafanyakazi ni sawa na vidole. Sawa na vidole. Kwanza ukumbuke mimi narudi huko kama naibu katibu mkuu. Si ndio? Lakini juu yangu hapa kuna katibu mkuu. Alafu kuna makamu wa rais. Alafu kuna rais. Sasa vichwa vyao vikoje? Vichwa vyao vikoje? Huku tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu kichwa kilikuwa kinafanya kazi. Gratian Mukoba alikuwa anasimama. Sasa akishasimama, mkubwa akisimama, sisi wadogo kazi yetu ni kumpepea, yani kumsaidia. Sasa we mdogo utasimama peke yako? Unaweza? Huwezi kusimama peke yako. Kwa hiyo lakini pia muda umebaki mfupi, miezi mitatu tu. Sasa miezi mitatu nadhani kwamba sana sana hapa kilichobaki mimi ni mimi kurudi kwa miezi hii mitatu kwa ajili ya kumalizia muhula wangu wa uongozi. Lakini sitegemei kwamba mimi peke yangu ninaweza kuleta mabadiliko hayo kwa muda mfupi. Japokuwa ingalikuwa kwamba nimerudi ni muda ukiwa mrefu, ningetumia uzoefu na utaalamu nilio nao, niliosomea, kushawishi serikali kushughulikia masuala ya walimu, sababu hiyo ni shule nimekwenda, namna ya kuanzisha majadiliano wanaita social dialogue, namna ya kushawishi mamlaka, na ukijaribu kuangalia tangu nimetoka na tangu Gratian Mukoba ametoka, chama cha walimu hakijawahi kuwasilisha hoja yoyote ya maana serikalini, hoja yoyote. Sisi tulikuwa tunakaa chini, tunatengeneza hoja, tunapeleka kwenye vikao, vikao vinapitisha zile hoja, alafu tunakuja kuvianzisha kwenye majadiliano. Nataka nikupe mifano kadhaa hapa ya hoja ambazo zilizokuwa ngumu na serikali ilikataa, lakini tukarejea mezani tukayafanikisha.
Subscribe MCL Digital.